Mambo mengine ambayo katika mahesabu na pia katika mashiko ya kisiasa watu wanasema pengine kuna safari ndefu ya kuelekea kufikia pengine kuona hata swala hili linakwenda kabisa katika referendum. Tutakuwa tunaliangalia hilo baadaye, lakini pengine Bob, kutoka hapa tulipo, Bwana Daktari hapa wamepewa idhini ya kwenda katika mabunge ya kaunti.
Ndio.
Sheria kutoka hapo inazungumziaje mchakato hadi tufike katika kile kiwango cha kwenda kwenye referendum kama itapita?
Kama ulivyotaja na kwa kufikia hapa Wakenya sasa wanafahamu kwamba baada ya zile saini kuweza kuwa zimetathminiwa na kauli kutoka IEBC kwamba zimekidhika vile vigezo ambavyo vimo kisheria. Sasa ni kuelekea kwa mabunge ya kaunti ama mabaraza ya kaunti, na kunazo ama kunavyo vigezo pia ambavyo lazima viweze kuafikiwa. Mwanzo kutoka wakati ule zile serikali za kaunti na haswa mabaraza ya kaunti, wakati ule spika ataweza kupokea kauli ya IEBC kirasmi. Sasa hapo ndipo tutaanza kuhesabu siku 90 ambazo kwa wakati ule lazima kile baraza la kaunti liwe limeweza kutathmini ule mswada na kuzingatia na kujadili na kuweza kupitisha ama kukataa. Lakini baada ya hizo siku 90, na nilikuwa nazungumza na daktari tunasema tukimuuliza kama makaunti yamepokea ama mabaraza yamepokea hii barua rasmi na kama makaunti mabaraza yote yamepokea kwa wakati mmoja, maanake lazima tuangalie ni kaunti gani ama baraza lipi limepokea siku gani, ndipo siku tuanze kuhesabu kutoka hapo hadi siku ya 90. Kwa hivyo tukifikia ile kaunti, baraza la kaunti ya mwisho ambayo tuseme leo moja imepokea, nyingine itapokea kesho, nyingine kesho kutwa, lakini ile ya mwisho siku 90 zikiwa zimefikia na makaunti yanayozidi ama 20 na yasiyopungua 24 yameweza kupitisha huu mswada na kukubali, basi sasa mkondo utao ama hatua nyingine itakuwa sasa ni wale maspika kuwasilisha kauli kwa maspika wa bunge la kitaifa na vitengo vyote viwili, bunge la seneti na bunge la National Assembly. Na hapo sasa ndio mchakato wa kujadili huu mswada katika hayo mabunge pia utaanza, na haya mabunge yakiweza kupitisha yote mawili, basi italingana na kama kuna swala linalogusia ibara ya 255 ambapo hata kama bunge imepitisha, lakini kuna mojawapo hao maswala 10 ni lazima tuende kwa referendum ama kura ya maamuzi kwa wananchi watoe sauti yao. Lakini pia katiba inasema endapo mojawapo ya vitengo vya bunge itakuwa imekataa kuupitisha ule mswada, basi pia lazima uelekee kwa wananchi waweze kutoa sauti yao kupitia kura ya maamuzi. Kwa hivyo kwa sasa lile ambalo ni la kimsingi na haswa kwa Thirdway Alliance na wale ambao wanaunga mkono huu mswada ni kuona kwamba huu mchakato kwa sasa katika hii ngazi ama hii hatua ya mabunge ya kaunti kujadili, hapo ndipo kazi ipo. Manake mabunge yasiyopungua 24 yasipopitisha huu mswada basi mchakato utakuwa umekwamia hapo. Lakini yakipitisha basi itakuwa imeelekea kwa mabunge, na kama wadadisi na wengine wanaosema unajua ikishafika kule bunge na kwa sababu ya hivyo vigezo vya katiba basi ni kama tunasema tunaelekea referendum. Manake katika
Kuna uwezekano wowote labda mabunge haya mawili yakiwa yataamua kupinga huu mswada baada ya kupitishwa na mabunge ya kaunti, kuna uwezekano wa mchakato kuendelea?
Mchakato utaendelea na lazima utaendelea hadi kwa referendum. Manake
Itakuja kwa wananchi.
Yakikataa yakiupinga ni wananchi wataamua.
Kwa hiyo ina maana kwamba huu mchakato wa mabunge ya Senate na bunge la kitaifa kujadili huu mswada ni kama urasimu tu.
Kwa njia moja unaweza kusema hivyo, lakini una umuhimu wake, manake endapo unajua lazima pia tuangalie kwa muktadha wa masuala ya kisiasa na kijamii. Endapo mabaraza mengi yatakuwa yameupitisha huu mswada na Wakenya wengi wanaunga mkono, itakuwa ni kama shuruti kwao wabunge katika seneti na katika bunge la kitaifa Kuona kwamba kwao watakuwa wameona kwamba wananchi wanaunga mkono huu mswada, makaunti yaliyo mengi yanaunga mkono, kwa hivyo wewe ni nani kukataa? Na kwa sababu ya huo ushawishi na mkondo ambao siasa itakuwa inaelekeza, unaweza kuta kwamba haya mabunge yanaweza kukubalia kwa sababu hiyo. Maanake hata sisi tunakumbuka wakati ule tulikuwa tunatayarisha katiba, wabunge wengi, wanasiasa wengi hapo awali walikuwa hawataki katiba ipite, lakini walipojua kwamba wananchi wengi wamesimama kidete na hiyo rasimu wakati huo.
Walikuwa hawakuwa na jinsi nyingine. Lakini vile vile katika muktadha huo huo, kuna mabunge haya mawili yana uwezo wa kiasi gani wa kutia mkono mapendekezo ya Thirdway Alliance, kwa maana kwamba kufanya marekebisho, kuongeza kitu au kupunguza kitu, yana uwezo wa kiasi gani?
Mswada ulivyo kwa sasa ndivyo unapaswa kutathminiwa na kujadiliwa na kupitishwa. Kwa hivyo swala la kuweza kwamba kuleta mabadiliko, marekebisho ni swala ambalo haliwezekani, manake mswada ndivyo ulivyopokelewa. Kwa sababu ni kama tuseme wangekuwa wanaweza kufanya mabadiliko ama marekebisho, basi ungekuwa tena si mswada wa Thirdway Alliance, ungekuwa si mswada ambao wale wananchi zaidi ya milioni 1 waliweza kutia saini yao, sio mswada ambao waliokubalia. Kwa hivyo hakuna ruhusa ama idhini ya kuweza kubadilisha hapo mbele, hata katika makaunti ya mabaraza, mabaraza ya kaunti. Kwa hivyo unatathminiwa na utajadiliwa kama ulivyo kwa sasa.
Spika Osoi, nyinyi kama makaunti, mabunge ya kaunti, na wewe ukiwa mwenyekiti wa jukwaa la mabunge ya kaunti, mnatarajia, mmejiandaa vipi kwanza kupokea mswada huu wa Thirdway Alliance? Lakini vile vile mnatarajia kukaa kama forum au mtajadili katika ngazi za mabunge kulingana na county individually?
Kwanza kabisa, kufikia sasa hatujapokea rasmi barua yeyote kutoka kwa IEBC, lakini sisi kama jukwaa la Umoja wa Mabunge ya Ugatuzi tunakubaliana na maoni ya Thirdway Alliance kwa sheria ama mabadiliko haya ya katiba. Na kulingana na sisi tunao njia kadhaa ambazo tumepangia kuendeleza matakwa yaliyoangaliwa katika sheria hii. Jambo la kwanza, tunao mkutano Ijumaa hii ambapo tunafanya uchaguzi wa jukwaa la Umoja wa Mabunge ya Ugatuzi, ambapo muhula wangu ama tamu yangu inaisha Ijumaa ijayo ama ya wiki hii tarehe 26, na wapo wenzangu ambao watachaguliwa kama mwenyekiti. Kwa hiyo kufikia wikendi ijayo mimi nitakuwa aliyekuwa mwenyekiti.
Tumepata fursa nzuri dakika za mwisho mwisho.
Kwa hiyo nitapata fursa nzuri ya kufanya campaign ya sheria hii. Jambo la pili, jinsi County Assemblies Forum ilivyo, tunayo baraza ambalo linaleta pamoja maspika wote 47 na wawakilishi wa wodi wawili katika kila bunge la ugatuzi. Kwa hiyo na wapo pia wale ambao tunaita special interest groups, kwa hiyo watu 100 ama viongozi 150. Na wiki ijayo watapatana. Asubuhi ya leo nimefanya mkutano mfupi wa kuhakikisha kwamba tutapata mawakili wa kikatiba ambao wataangalia pia, baadhi yao wataketi wiki hii na kutuambia kama mabunge ya ugatuzi jinsi tutakavyoendelea. Lakini kufikia sasa sisi tunaunga mkono Thirdway Alliance na tunasema punguza mzigo, kwa sababu wodi ndiyo unit ndogo zaidi katika taifa hili. Ikiwa wodi 1450 zitapata maendeleo, basi Kenya nzima itapata maendeleo. Pili, rasilimali kwa counties sisi tunakubaliana nayo. Haiwezekani ikawa kwamba kila mwaka wa fedha magavana, mabunge la seneti ama sisi kama serikali za ugatuzi tunaomba serikali kuu kupitia bunge la kitaifa la National Assembly, ni kana kwamba wanatufanyia msaada, ni kama relief. Tunaomba kila mwaka tunapoomba kupewa pesa ama rasilimali za kufanyia Wanjiku kazi katika mashinani.
Kwa Mkenya ambaye ndo kwanza anafungulia runinga yake na anajiunga na sisi, punguza mizigo labda ni nini hasa? Mtu amesikia tu kwenye vyombo vya habari kuna punguza mizigo, punguza mizigo ni nini?
Sasa kwa mwanzo kabisa, concept ya punguza mizigo ni kusema kwamba katika utawala wetu, katika kule kutekeleza katiba yetu, Wakenya wamebeba gharama kubwa sana, wamebeba mizigo mingi sana. Kwa mfano, nikichukulia tu mfano ya Speaker Osoi, ukiangalia kule katika ward ambaye ni the smallest unit ya kutaka kufanya maendeleo, ya kutaka kumfikishia Mkenya services. Maanake kipengele cha 6 sehemu ya 3 ya katiba yetu inasema all state organs and services lazima idevolve to each and every part of the republic. Lazima imfikie Mkenya popote aliko katika serikali yetu. Lakini tumeona baada ya miaka 9, kwa kusema kweli, kuna Wakenya wengi, hata ukiangalia kama mashule haziko, mahospitali haziko, barabara haziko. Sasa ndio sisi tumesema ili Mkenya ajisikie kwamba hii katiba inamfaa yeye, inamhudumia, basi ni tubadilishe jinsi ambavyo tunafanya nini maendeleo. Ndio tukasema sasa tufanye maendeleo beyond county headquarters. Maanake utaangalia kwenye county headquarters nyingi wanasema maendeleo, labda utaona kidogo barabara imetengenezwa hapa, lami, mamilioni ya pesa, lakini ukienda kwa ward hamna. Kwa hivyo ukiangalia hiyo ni kama mizigo mingi ambayo Mkenya amebeba kwa muda mrefu. Mzigo wa kutafuta mahospitali kwenye county headquarters, utasikia tu labda oh, tumejenga level 5 referral hospital kwenye ward, kwenye county, lakini kule mashinani hayako. Kwa hivyo hiyo kule kusafiri mwanzo pekee kwenda kutafuta matibabu, kwenda kutafuta shule, kwenda kutafuta maji sehemu mbalimbali ni mizigo ambayo Wakenya wamebeba. Kwa hivyo tumesema sasa tuwarahisishie. Tunataka kuleta maendeleo to your very doorstep. Kwa hivyo ni jambo moja tumeliangazia. Na ili kupata hilo jambo tumesema lazima sasa tuongeze fedha ambazo zinakuja nini kwenye county. Kwa sasa county zinapata asilimia 15%, 15. Sisi tumesema tuongeze, maanake kama tukitaka kuwaserve Wakenya kusema kweli, kwa nini 85% ya pesa ibaki kwenye national government? Tunataka at least 35, at least hata ikifika 50 or 60% tutakuwa tunawahudumia Wakenya. Na swali ambalo tuliuliza katika punguza mizigo, kati ya wabunge wengi, wawakilishi wengi na maendeleo kwako, ni lipi wewe utalichagua? Wakenya wengi wakubaliana, sema sisi tunataka maendeleo. Mimi nataka kuona hospitali tuko naye hapa, nataka kuona tuko na barabara, nataka kuona vijana wetu wanaenda mashule. Ndio sababu tukasema pia ili kusave hiyo pesa, wabunge pia ni wengi. Sasa hivi taifa letu la Kenya ambalo ni watu milioni 46 liko na wabunge wawakilishaji 416. Na tulifanya utafiti tukalinganisha Kenya na taifa la Amerika. Kule Amerika wako na idadi ya watu milioni tatu, 350 million people.
Milioni 300.
Ona? Lakini wako na wawakilishaji 535 only. Kumaanisha mtu mmoja kule Amerika anawakilisha watu kama milioni moja 625. Tukaenda Uchina. Uchina wako na idadi ya watu 1.4 billion. Lakini wako na wawakilishaji 1200 only. Tukaenda India, nchi ambayo iko na watu 1.3 billion, wako na wawakilishaji 800. Sasa ukija huku kwetu Kenya, sisi bado tuna mashida nyingi sana. Hatujaleta maendeleo kwa watu. Ugatuzi bado ndio tunaona kidogo maendeleo hayajafikia kila mahali. Kwa nini tuwe na 400
Pakubwa sana pamoja na ndugu Bob Mkangi hapa.
Tulikuwa na Bob, yeah.
Hilo hamkuliona wakati huo?
Sikiza bana, Salem. Wewe ni kama leo hii umejenga nyumba yako, umefurahia, umejenga nyumba, umeweka kila kitu. Nyumba haiwezi kuzeeka ama ikakuwa, ama kwa mfano kama ni mvua ama wind ikachukua roof, si lazima utarekebisha. Wakati ule tunapokuwa tukitengeneza katiba, unajua katiba ni kama ile tunaita kwa kimombo negotiation. Kila mtu analete maono yake katika ile meza. Kwa hivyo sisi kama wataalamu wa mambo ya katiba ilifaa tuwasikilize Wakenya wanataka nini. Maanake katiba ni ya Wakenya. Katiba sio ya
Nyinyi mlikuwa washauri wa Wakenya.
Ndio, lakini pia ilikuwa sisi kazi yetu ilikuwa ni kuweka yale maono ya Wakenya kwa ile lugha ya kisheria na ya kikatiba. Lakini hivyo hivyo tulifanya hivi. Tulisema japo kutakuja wakati mmoja ambao Wakenya wanataka kubadilisha Ndio tukaweka katika hii katiba vipengele cha 255, 256 na 257 ili ikifika wakati ambapo tunaona kwamba tunaweza kubadilisha katiba, basi tunafuata hiyo taratibu. Kwa sasa mimi nasikia kuna watu wanasema wanataka kubadilisha katiba. Kuna jinsi mbili tunaweza kubadilisha katiba. Ni ufuatilie kipengele cha 256 ili uende kule bungeni, ama 257 uende kwa wananchi. Katiba haiwezi kubadilishwa watu wanapozungumza katika mazishi, harusi ama katika vijiji yao. Hiyo ndio taratibu iko. Kwa hivyo sisi tuliweka hiyo taratibu ili Wakenya ikifika wakati wanataka kubadilisha katiba, hiyo ndio the responsibility of a good constitutional writer. Na tulifanya hivyo kwa mujibu wa, lakini hatukusema tutapuuzilia mbali matarajio ya Wakenya, manake katiba ni yao. Kipengele cha kwanza kinasema nini? Sovereign authority, mamlaka
Mamlaka kwa wananchi.
Ni ya mwananchi mwenyewe.
iko kwa mwananchi.